Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sunday Mtosa wa kanisa la Talitha Kumi Dodoma mjini. Leo nataka tutafakari neno moja linalotoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 56 ule mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, hukutanika, huficha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana mpendo. Maneno haya alikuwa anayafundisha, anayasema mtumishi wa Mungu Daudi. Kichwa cha somo andika ya kwamba kuna umuhimu wa kuziombea hatua zako siku hadi siku. Daudi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliopita katika magumu sana. Katika wito ambao Daudi aliitiwa na Mungu, Daudi alipita katika magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya anayoeleza ni maisha yake tu mwenyewe. Daudi alikutana na vita. Tunaona hata namna alivyopata ufalme wake. Aliupata kwa mapambano sana. Alikutana na Sauli, alikuwa anatafuta kumwangamiza. Baada ya Sauli kukosea sheria ya Mungu, Mungu akamemtia mafuta Daudi, na Sauli akagundua kwamba Daudi anaandaliwa kuwa mfalme. Kwa hiyo Daudi alikutana wakati mgumu sana, na alikutana na changamoto nyingi sana. Tunaona pale hata Mungu alipokuwa anataka kumwambia, alipomwambia kwamba nataka nijengewe nyumba ya mimi watu wangu kuniabudu, Daudi alipotaka kuchukua jukumu la kutaka kujenga nyumba ya Mungu, Mungu akamwambia Daudi, huwezi kunijengea nyumba yangu kwa sababu mikono yako imemwaga damu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ukiendelea kusoma vitabu vyake vingi, anasema kwamba yeye ni mtu wa vita. Daudi alikuwa ni mtu wa vita sana. Alikuwa ni mtu wa mapambano sana. Vita zilikuwa nyingi sana katika utawala wake. Ni kwa sababu ya nafasi alionayo na kwa sababu ya wito alionao ulimfanya akapitia katika magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Siku zote shetani hataki mtu wa Mungu aweze kupiga hatua yote katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki mtu apige hatua. Katika ulimwengu wa roho, walipokuwa wanakutanika kujificha na kuziangalia nyayo zake, walikuwa na lengo la kuchota nyayo zake, kuchota miguu yake na kuweza kuikamata nafsi yake. Katika ulimwengu wa roho, unavyomuona mtu alivyo, tunapozungumza mtu, kuna utofauti wa mtu na binadamu. Binadamu ni yule ambaye ametokana na udongo pamoja na mavumbi, lakini mtu ni yule ambaye ni mfano na sura ya Mungu. Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akamiliki ndege wa angani na samaki wa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunaona Mungu alikuwa ameumba mtu, mtu ambaye ni roho ya mtu. Lakini ukiendelea kusoma, ukisoma sura ile ya pili kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema kama Mungu akafinyanga mtu, akamfinyanga mtu kwa mavumbi, na mtu yule akawa nafsi hai, akampulizia pumzi ya uhai, akawa mtu ambaye ni nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza mtu ni yule mtu wa rohoni, na tunapozungumza binadamu ni yule mtu wa nje. Kwa hiyo tunaona kabisa wachawi walikutanika, wakajificha, Wakazichota nyayo zake. Walipochota nyayo zake, lengo lao ilikuwa ni kuifunga nafsi yake. Jina la Bwana litukuzwe sana. Walipotaka kuifunga nafsi yake, kwa sababu mchawi anapochota nyayo, unyayo wa mguu wako, lengo lako sio kama anataka mguu wako, lengo lako anataka mkamate yule mtu wa rohoni, yule wa ndani, asipige hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua za mtu zinaweza kukamatwa, hatua za mtu zinaweza kuhamishwa. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 17, Zaburi ile sura ya 17 mle mstari wa 5, Zaburi 17 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba nyayo zangu zimeshikamana sana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Kwa hiyo manake hatua za mtu zinaweza zikaondoshwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unatembea hivi lakini kumbe unatembea juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatua za mtu zinaweza zikaondoshwa, hatua za mtu zinaweza zikakamatwa. Mchawi anapokamata miguu yako au anapokamata hatua zako, anataka nini kwako? Ukisoma kitabu kile cha Yoshua, mtumishi wa Mungu Yoshua akaambia kwamba popote nyayo zako zitakapokanyaga hapo umepewa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, wanapotaka kukamata hatua zako au wanapochota unyayo wa miguu yako, lengo lao ni kutaka kukamata umiliki, usimiliki. Kuna watu wengi wa Mungu hawamiliki kwa sababu hatua zao zimekamatwa. Inawezekana ulikuwa unatembea unahubiri huku na kule, lakini miguu yako ikakamatwa na hatua zako zikikamatwa, maana yake wewe huna umiliki wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ile hali ya umiliki kwako imetoka. Wakristo wengi leo tumeshindwa kupiga hatua katika maisha yetu. Hata maisha yako ya wokovu yamekuwa ni maisha yani kama ulivyookoka mwaka jana, mwaka juzi, hakuna mabadiliko yoyote. Ni kwa sababu hatua zako zimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mabadiliko yote hata katika maisha yako ya kiuchumi. Biashara yako haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hubadiliki kimasomo, kielimu hubadiliki. Ni kwa sababu hatua zako zimekamatwa. Kwa hiyo wachawi wanapotaka kukamata maisha yako, wanakuvizia, wanachota unyayo wako. Wakichota unyayo wako, manake lengo lao ni kuikamata nafsi yako. Kuikamata nafsi yako manake kukamata roho yako, ili kusudi usiweze kupiga hatua katika lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kupiga hatua katika maisha yetu. Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko, ijapokuwa yeye habadiliki. Mungu anahitaji kuona mabadiliko katika maisha yako. Hata maisha ya wokovu ni maisha ya hatua kwa hatua. Unapoona leo watu Mungu anawatumia, Mungu hakuanza kuwatumia tu pale pale. Walianza hatua kwa hatua. Process kwa process. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, unahitaji kupiga hatua katika maisha yako. Unapoona hakuna mabadiliko hata katika maisha yako, ujue shetani na mawakala wake wamekamata hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umekamatwa hatua zako, huwezi kupiga, huwezi kufanikiwa. Leo tumekuwa na wokovu, yaani unakuta mtu anasimama ni mchanga kabisa, ana dhamana ya uchungaji, lakini anaongea ni mchanga. Ndio maana Paulo anasema kwamba nilipokuwa kama mtoto mdogo nalisema kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua katika maisha ya wokovu, wameshindwa kupiga hatua katika maisha ya kiuchumi, wameshindwa kupiga hatua katika hata ufahamu wako tu. Maana yake Mungu anahitaji uwe ni kila siku. Ndio maana Paulo akasema kwamba nitawanywesha maziwa. Anasema nitawanywesha maziwa kama watoto wadogo, lakini baadaye nitawapa chakula kigumu. Kwani alikuwa na maana kwamba kuna mtu anayestahili kupewa maziwa, lakini kuna mtu anayestahili kupewa chakula kigumu. Hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tutafakari kitabu kile cha Ayubu ile sura ya 13, uone Ayubu naye anazungumzia kwa habari ya hatua. Ayubu ile sura ya 13 ule mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba hatua zako zinaweza kukamatwa. Mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, waitia miguu yangu katika mkatale Na kuyainua mapito na kuyaua mapito yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuja nikachunguza mkatale maana yake nini? Nikachunguza mkatale, kumbe ni mnyororo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unaweza kuwa una minyororo katika miguu yako. Yaani umefungwa mnyororo katika miguu yako, haupigi hatua katika lolote. Unapofungwa mnyororo maana yake unazunguka tu, unazunguka sehemu moja. Ndivyo watu wengi waliookoka na hata wale ambao hawajaokoka, maisha yao wanazunguka tu, hawafiki kule ambako Mungu anataka wafike, kwa sababu wamefungwa mkatale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefungwa minyororo. Ukienda kusoma kama anasema na kuyaua mapito yangu yote. Mtu anapokuwa amefungwa minyororo maana yake haupigi hatua katika lolote. Kwa hiyo hata mapito yako yamekufa. Inawezekana una ndoto kubwa. Inawezekana ukilala usiku unaota kwamba wewe ni mhubiri mkubwa, lakini ndoto zako unazoziota hazifanani na kile na maisha unayoishi leo. Kwa nini? Kwa sababu hatua zako zimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliyekamatwa hatua zake, jambo la kwanza, mapito yake yamekufa. Mapito ni ile mzunguko wa siku wa kila siku wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamepita, yani unaweza kaenda sehemu kufuatilia kazi fulani ufanikiwi, hiki ufanikiwi, kwa sababu mapito yako yamekufa. Ni sawa sawa na mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma sasa, wanasema wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuandikia alama maana yake wamekucholea kwamba wewe upate kipato hiki tu. Upate kama ni 10,000 10,000 ni hizo, kupata 100,000 inafika mwaka mzima hata 100,000 ipandi. Yaani hata kumefanya kazi vipi, lakini mwisho mwisho ni 10,000 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewekea mipaka hata katika namna ya kimapato. Lakini siri hii unahitaji kuijua. Wapendwa, kumjua Mungu au kumpenda Mungu peke yake kuokoka haitoshi. Unahitaji kupata maarifa kama haya. Siku zote mtu mwenye maarifa hata namna yake ya kimaombi inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba wajiandikie alama na kuzizunguka nyayo zangu, nyayo za miguu yangu. Inawezekana nyayo za miguu yako zimewekewa alama kwamba huyu apate hiki tu, huyu asitoke hapa Dodoma, huyu asitoke hapa Tanzania. Inawezekana wewe una kitu kikubwa sana, lakini hatua zako kama zimekamatwa, hiyo huduma yako itaishia hapa hapa Dodoma tu au Tanzania tu. Inawezekana Mungu anataka uende hata kwa wazungu, uende Marekani, uende wapi, uende Kenya, lakini hauwezi kwenda kwa sababu hatua zako zimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimewekewa alama. Anasema kama mstari wa 20, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa mtumishi wangu Ayubu anasema kwamba nijapokuwa kama kitu kilichooza, unaonekana kama ni mtu uliyeoza. Yaani wewe, dalili ya mtu aliyekamatwa hatua zake, yaani mtu wa kwanza ana roho ya kukataliwa. Unakataliwa hata kama una jambo zuri, hata kama una biashara nzuri na biashara yako, lakini kama hatua zako zimekamatwa, yani njia zako zote za mapato zinasinyaa. Unashangaa unafanya biashara, una duka, mtu anapita duka lako anaenda duka lingine. Umeokoka na kanisa unaenda, na inawezekana hata fungu la kumi unatoa, lakini umekosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa, Biblia inasema kuzimu imepanua kinywa chake, inatafuta kukumeza. Umekosa maarifa. Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nimekukataa wewe. Dalili ya Mungu kukukataa ni pale utakapokuwa hufanikiwi katika mambo yako. Kwa maana nyingine, Mungu wewe umemkataa, sio yeye amekukataa. Yeye Mungu ameweka maarifa ujifunze kwako. Kwa kama utakataa, maana yake unajitenga mwenyewe na Mungu. Maana yake msaada wa Mungu hauwezi kuupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama ni kitu kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Mtu ambaye hatua zake zimekamatwa ni mtu ambaye yani amechoka, amechakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesinyaa, yani mambo yake yamesinyaa, kiwango chake cha utumishi kimesinyaa, kiwango chake cha kiufahamu kimesinyaa, kiwango chake Cha kimapato kimesinyaa kwa sababu mguu wako una mkatale, una mnyororo. Katika ulimwengu wa roho wenzako waliona unapita wakaotea, wakachota nyayo zako, wakafanya vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Natangaza kila aliyechota unyayo wako akautupa makaburini, popote pale aurudishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuombee sasa ndugu yangu mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka nilionayo, ninafungua kila mkatale ambao mtumishi wa Mungu anayenisikiliza hapa, ikiwa amefungwa kamba za kichawi, ikiwa kamba za kuzimu zimekamata hatua zake, maisha yake yameshindwa kuwa na mabadiliko, kwa jina la Yesu ninafungua huo mkatale kwa jina la Yesu. Ninafungua huo mnyororo kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua kila kifungo alichofungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mpaka aliyowekewa ninauondoa. Kila alama alizocholewa ninazifuta katika jina la Yesu. Natangaza aende mataifa mbalimbali kupeleka injili kwa jina la Yesu. Natangaza biashara yako ikapate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Yamkini uliwekewa mpaka wa kutokuolewa, natangaza huo mpaka ukatike kuanzia leo. Natangaza kifungo kikatike kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Mapito yako hayatasinyaa tena kwa jina la Yesu. Kuanzia natangaza mapito yako hayatasinyaa tena. Natangaza inuka ukastawi, ukafikia kule ambako Mungu ametaka ufike katika jina la Yesu. Ninazitoa hatua zako popote zilipohamishwa, popote zilipowekwa katika jina la Yesu. Daudi akasema kwamba mtu anaweza kujiona kama yuko sahihi, lakini kumbe njia zake zimeenda upotevuni, njia zake zimeenda katika mauti. Leo ninazitoa hatua zako kwenye njia ya mauti. Leo ninazitoa hatua zako kwenye utelezi. Hautateleza tena, hautajikwaa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sunday Mtosa, ni mchungaji, nipo katika kanisa la Talitha Kumi. Ukiwa unahitaji ushauri, unahitaji maombi na maombezi, iko namba yangu ya simu hapo chini. Namba yangu ni 0715 39 63 42. Namba nyingine 0679 39 63 42. Mungu akubariki mpendwa. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.